Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Sasa leo naenda kuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukarudisha penzi lililokufa. Yaani labda mtu ana mpenzi wake alafu wameachana bila sababu ambazo hazieleweki. Labda mtu amemtongoza mtu baada ya kukubaliana, baada ya kufanya tu sex mtu anaacha mahusiano naye kabisa. Au mwingine baada tu ya kuzalishwa basi huduma kila kitu kinakufa na kila mtu anarudi kwenye maisha yake. Sasa utafanyaje ili kuweza kurudisha hilo penzi na mambo yenu yakaendelea kama kawaida? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kama ifuatavyo. Kama unavyoona, unatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Kama hapa unavyoona, tuna kitunguu maji. Hiki ni kitunguu maji na hii ni dawa ambayo imesagwa inaitwa mwita. Hii dawa ya mwita unaweza kuipata kwenye duka lolote la duka za dawa za asili. Sasa unafanyaje ili kuweza kupata vitu vizuri na kupata mchanganyiko wako mzuri na kumrudisha mume wako, mpenzi wako, mke wako kwenye maisha yako? Sasa kitu ambacho unakifanya, unachukua kitunguu chako kama unavyokiona, unaenda kukoka jiko lako la mkaa, unakoka jiko lako la mkaa, unakichoma kinaungua kabisa, kinabaki kuwa mkaa, kama mkaa, kinafanana na rangi ya mkaa, kinaungua kabisa, kinateketea. Kwa hiyo unachukua ule mkaa wako bila kukigeuza, bila kufanya kitu chochote. Unaweza kupanga katikati ya mkaa kikaungua mpaka mwisho. Unakitoa, unasaga ule unga unga wake, unakuwa mweusi, unachanganya na hii dawa. Ukishachanganya na hii dawa, unaweka jiko lako la mkaa. Ukiweka jiko lako la mkaa, unaanza sasa kunuia vile ambavyo unahitaji huku ukimuita. Kwa hivyo labda tuseme anaitwa John, utachukua mkaa wako, jiko lako la mkaa ulokoleza, utachukua na dawa yako ulochanganya, utaanza kuongea. John, labda anaitwa John Hamisi. John Hamisi, kokote uliko. Kwa hivyo hapo usisahau jina la mamake kama kawaida. Labda mamake anaitwa Ashura au anaitwa Mele, jina lolote lile. Kwa hiyo utamuita John Hamisi binti Mele, yani kwamba mtoto wa Mele. Kokote uliko, naomba urejee kwenye fikra zangu, unifikirie kokote uliko, uniwaze, urudishe moyo wako kwangu, urudishe kila kitu kwangu, huku unachoma dawa yako. Ukishamaliza utafanya hivyo mara moja kwa siku. Utafanya jua linapozama, kwa hiyo ikimaanisha kwamba azame kwenye moyo wako. Utafanya jua linapozama kila siku kwa siku 3. Utaona mambo yako yamebadilika, kila kitu kitakaa sawa. Ukihitaji huduma zaidi ni 0782407783. Usisahau kusubscribe. Asante sana kwa kunisikiliza.